Ni wanafunzi takriban 250 katika kitongoji cha Mwikoko, halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara, wakionyesha mapenzi yao katika kuitafuta elimu kama vitabu vitukufu visemavyo, mshikeni elimu na wala msimwache.
Naitwa Helen Kabanju, nasoma darasa la pili. Tunashukuru kutupatia shule karibu. Tumetembea umbali mrefu. Tunashukuru Rais kutusaidia walimu na vitabu vya kusoma. Mimi naitwa Masomo kama nasoma darasa la kwanza. Nashukuru kutupatia shule. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutupatia hela, tutakuwa tunasoma karibu. Tunamshukuru pia na mbunge.
Juhudi hizi zinatajwa kuchagizwa na wazazi wao kwa kununua eneo hili ili kujenga shule shikizi katika kitongoji chao kutokana na changamoto ya watoto wao hapo awali kukatisha masomo sababu ya kutembea umbali mrefu.
Mimi kwa jina naitwa Shura William Chimija, naishi kitongoji cha Mwikoko. Msaada tumeupokea mzuri sana na tunasema asanteni kwa msaada mliotuwezesha wana kitongoji cha Mwikoko. Pia ni washukuru wana kijiji hiki kuwa makini kwa maendeleo. Na waombeni na mimi nikiwemo tuendelee kuwa na moyo kama huu. Hata na mimi leo nimeweza kufika hapa, nimefurahia sana. Najua hata nikiendelea kuzaa watoto wangu watakuja kujumuika na hii shule.
Jina naitwa Magesa Mkara Msese. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa ajili tu ya kutusaidia katika maendeleo ya kutuletea shule kwenye eneo hili ambalo kwa muda mrefu limeonekana kuwa ni eneo sugu kwa watoto kutokumaliza shule na wengine kushindwa kufika shuleni kwa sababu ya umbali wa shule. Lakini pamoja na hayo yote, hii imewezekana tu kutokana na sababu za mwenyekiti kuumwa na maendeleo, kuwahusisha viongozi wengine wa ngazi mbalimbali kwa ajili ya kuja kutusaidia maendeleo haya. Yote yanayoonekana hapa kama vile mwenyekiti alivyoeleza ni nguvu kazi za wananchi. Na hivyo wananchi wanaendelea kushukuru serikali kuu kuanzia serikali ya kitongoji mpaka ngazi ya juu rais, kwa kuwaunga mkono kwa jitihada zao ambazo zimeonekana tangu chini. Wananchi wameanza kufanya kazi kwa nguvu zao, wamechangishana bila kuvutana wala kukamatana, lakini kwa moyo wao wametoa michango yao kwa ajili ya kuendeleza shule, na mpaka sasa tunavyoona maendeleo yakifanyika hapa ni mwanzo wa wananchi walivyoanza kufanya jitihada zao.
Kwa majina anaitwa Asumani Matao Mtembela, mimi ni mwenyekiti wa eneo husika. Lakini hao wananchi walikaa na kuliona hili, tufanyeje hao watoto tuwaokoe? Kwa sababu walikuwa wanaenda kule wanarudia kwingine njiani hawafiki shuleni kwa sababu shule iko mbali. Basi wananchi wa eneo husika, hususan kitongoji cha Mwikoko na kitongoji jirani Kasia, wakakaa kwa pamoja, wakaongea, wakajadili, wakaona tutafute eneo tujenge shule jirani, na tutafuta eneo tukaanza kujenga shule. Jengo ambalo tulianza kabisa kujenga wananchi wa kitongoji husika ni jengo hilo hapo ndilo wananchi walianza kujenga, vyumba viwili na ofisi moja ya walimu. Mheshimiwa mbunge alituunga mkono. Mara ya kwanza kabisa alituunga mifuko 100 ya saruji kwa ajili ya hilo jengo la wananchi. Baadaye pesa ya mfuko wa jimbo ukatoka, akatuunga mkono mifuko 80 ya saruji kwa ajili ya kupiga hiyo lipo jengo la wananchi hilo, na bati 108 kwa ajili ya kupaua hilo jengo mnaloliona hapo, ndugu waandishi. Kwa hiyo pia ninamshukuru sana kwa hilo, kwa msaada huo. Mpaka sasa hivi mnavyoona hapa, huu ni msingi umechimbwa kwa nguvu za wananchi. Mawe tumekokoto tumeleta wananchi, mambo mengi, maji na mawe ya kuweka ndani wananchi wote tukasema lazima tuweke viashiria, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais ametoa pesa. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msaada wake, kwa juhudi zake alizozifanya kutuona sisi kama shule ndogo hii, kutuunga mkono ili angalau itoke shule shikizi iingie kuwa shule kamili. Kwa hiyo ninamshukuru sana kwa hilo Mheshimiwa Rais, na azidi kutukumbuka hata wakati mwingine unapokuwa unatoka msaada, kwamba sisi ni wakereketo wakubwa sana ndani ya kijiji cha Chitale, hususan vitongoji hivi viwili.
Naitwa ndugu Peresi Sabato Mahindi, ni mwenyekiti wa serikali ni mwenyekiti wa halmashauri ya serikali ya kijiji. Vijana rika yangu na wengine ambao wananizidi walikuwa wanakomea njiani kutokana na umbali mrefu uliopo kutoka hapa kwenda shuleni. Kwa hiyo vijana wengi walikuwa hawamalizi shule Sasa ni jambo la shukrani kubwa. Jengo tayari linaonekana, lakini changamoto zilizopo ni nyingi na ni kubwa. Wananchi kila siku tunafanya maendeleo kwa kujitolea na kujituma. Sasa tunaomba serikali ituunge mkono ili tuweze kufanikisha na hatimaye shule yetu iweze kufunguliwa mwakani ili tupunguze lile janga la watoto kutofika shuleni na kukalia kujificha vichakani, mwisho wa siku kutomaliza shule.
Serikali ya awamu ya sita kwa kuliona hilo imetoa kiasi cha shilingi milioni 60 zitokanazo na mpango wa maendeleo endelevu na Uviko 19 ili kujengwa madarasa matatu katika shule shikizi ya Mwikoko.
Kwa jina naitwa Sister Teresa Patrick. Mimi nimemwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Musoma. Kama walivyoeleza wenyewe mwenyekiti pamoja na wajumbe mbalimbali, lengo kubwa wanania kweli ya kujenga hii shule kama jamii ya hapa. Lakini kwa namna ya pekee wanapenda kutoa shukrani nyingi sana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kuona uhitaji wetu kama tunavyoelewa na kama tulivyoeleza kwamba sisi katika kijiji hiki cha Mwikoko tulikuwa na uhitaji mkubwa sana wa kupata shule kwa ajili ya watoto wetu ambao walikuwa wakitembea mwendo mrefu kwenda kupata masomo katika shule ya Chitale B. Kwa hiyo rais wetu ameliona hilo na kuona kati ya mahitaji ya halmashauri na wilaya zilizo katika mkoa wa Mara kwamba halmashauri ya Musoma Vijijini ni wahanga wa shule, na ndiyo maana akatupendelea kwa namna ya pekee sisi wana Mwikoko, katuletea kiasi cha shilingi milioni 60 kwa ajili ya kujenga vyumba vitatu vya madarasa ambayo watoto wetu watavitumia na ambapo sisi wenyewe tutatumia nguvu zetu kuendelea kuvijenga hivyo vyumba na hawa watoto waweze kusoma vizuri.